Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, ma min ayami al-amalu salih fihinna au fiha, zote ni riwaya zilizotoka kwa Ibn Abbas na Jabir, ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala min hadhihi al-ayyam au min hadhihi al-ayyam al-ashr. Zote ni riwaya za hadithi, zote ni sahihi. Hakuna masiku bora ambayo yanapendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya ambayo ni masiku 10. Masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ilikuwa fikra yao kubwa kwamba jihadi ndio ibada kubwa zaidi kuliko ibada nyinginezo. Ndio utaona mbele wale masahaba walishangazwa baada ya Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kusema al-a'malu salih, hakuna siku bora zenye amali njema kufanywa isipokuwa ni masiku 10. Faqalu, wakasema, wala aljihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, hata jihadi kupigana kwa njia ya Mwenyezi Mungu yashindwa na masiku haya 10? Kwa sababu fikra yao kwamba hakuna ibada ngumu, na wallahi hakuna mzito kujitolea nafsi yako na mali yako na kujitolea kwa wewe umeweka rahani maisha yako, ima utarudi wa ima utafariki. Ukienda kwenye jihadi ni mambo mawili, urudi ama ufariki. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala masala ya jihad ameyapa nguvu, lakini kwa mpangilio wake ambao uliowekwa na nidhamu zake. Na bal watu ambao walokuwa wameuliwa katika njia ya Mwenyezi Mungu, wale bal ahya'u inda rabbihim, wako hai mbele ya Mola wao na ilhali ya kuwa huruzukiwa. Bal aya nyingine, wako hai na nyinyi hamujui kwamba wako hai. Wakati mmoja Mtume amekaa na masahaba, alipeleka macho juu, kisha baadaye akawaambia masahaba, Jaafar yukri'u salam, Jaafar huwasalimia, watolea salam. Jaafar yukri'u salam, Jaafar huwasalimia, huwa amewatolea salam. Masahaba wakamuuliza Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Jaafari alikufa katika vita vya Mu'tata, mapambano yalikuwa makali, na yeye ndio alikuwa ameshika bendera. Mkono wa kwanza akakatwa, akashika bendera kwa mkono wa pili, akakatwa, akashika. Baada ya hapo akafariki. Mvipi? Akawaambia Jaafar, baada ya kukatwa mikono, baada ya kukatwa miguu yake, baada ya kufanyiwa dhulma alofanyiwa katika vita, akauliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempambawa hivi, amepita na malaika yuaruka. Jaafar aruka juu ya anga. Hii ni fadhila ya jihad, lakini ni jihadi yenye nidhamu ambayo itakuja wakati wake, na wakati huo ni lazima kila Muislamu apigane. Sio jihadi za siasa, mtu afanye siasa zake aweke jihadi kupigana Waislamu kwa Waislamu. Haya ni mambo ambayo yako tukielezea umuhimu wa jihadi. Wala aljihadu fi sabilillah, masahaba kwambia Mtume hata jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, wala aljihadu fi sabilillah, hata jihadi kwa njia ya Mwenyezi Mungu, illa rajulun, akavuliwa mtu mmoja, isipokuwa mtu kharaja binafsihi, alitoka kwa nafsi yake, wa malihi, na mali yake, walam yarji min dhalika bishay, wala hakurudi na chochote alipokwenda jihadi, hakurudi nafsi yake ikurudi, bimaana alifariki, wala mali yake yalienda kwa jihadi fi sabilillah. Huyu ndio ataweza kushinda hizi ayamu ambazo tulonazo za Dhulhijja, masiku 10. Fadla za ayamul ashr Dhulhijja.
Bal hadithi ya Bwana Mtume Muhammad atuambie afdalu ayami dunia, bora wa masiku ya dunia, ayami al-ashr, ni masiku 10 ya Dhulhijja, yani kwa maana mfungo tatu. Kwa kalenda ya Kiarabu ni mwezi 12 wa Dhulhijja, ambao Muharram ndio mwezi wa kwanza wa Uislamu ambao utakuja baadaye baada ya Dhulhijja.